Hassan Kuwasa kwa niaba ya Kamanda Kikosi 832 kikosi cha Jeshi Ruvu. Karibuni sana kwenye bustani yetu ya wanyamapori Ruvu JKT Wildlife. Kwanza nawashukuru sana kwa kuja waandishi wa habari kuja kutembelea bustani yetu hii ya wanyama, kwa maana kwamba kupitia kwenu mtakuwa mabalozi wazuri katika utangazaji wa bustani yetu ya wanyama. Eneo letu hili la wanyama Ruvu JKT Wildlife lina ukubwa wa ekari 70, na katika ukubwa huu eneo lote limezungushiwa na fensi ili kuzuia wanyamapori hawa wasiweze kutoka nje ya fensi. Eneo kwa ujumla lina uoto wa asili. Uoto wake wa asili tumeuboresha kwa maana kwamba kupitia bustani hii ya wanyamapori eneo hili hatukulibadilisha kwa namna yoyote ile. Eneo hili la bustani ya wanyamapori Ruvu JKT Wildlife, uzinduzi rasmi wa bustani hii ulifanyika mwezi wa 5 mwaka 2024. Katika eneo hili tuna wanyama mbalimbali wala majani. Kama mnavyoona nyuma yangu hapa tuna pofu, tuna pundamilia, tuna twiga, tuna nyumbu, tuna swala, pia tuna ndege jamii ya mbuni, lakini pia tuna ndege anaitwa korongo, kwa Kiingereza anaitwa crane. Sambamba na hiyo tuna wanyamapori hawa, kuna ambao tayari washafanyiwa training ambao kama mnavyoona hawa, lakini pia tuna wanyama wengine ambao wapo kwenye mafunzo idadi 8. Tuna pundamilia, tuna pofu, tuna swala na pia tuna nyumbu. Kwa sasa wanyama hawa hawana muda mrefu wapo kwenye mafunzo, tumewachukua karibuni. Lengo ni kuboresha bustani hii. Kama mnavyofahamu, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan anavyoitangaza Tanzania kwenye utalii, na sisi kama kikosi tumeona kupitia hilo tuanzishe na sisi bustani yetu ya wanyamapori kwa lengo la kutangaza utalii wetu. Kwa maana kwamba tunatangaza utalii wa ndani. Mpaka sasa kwa kweli tunashukuru mwitikio ni mkubwa. Watu mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi wanapita katika eneo letu hili kwa ajili ya kuja kuangalia vivutio vilivyopo vya wanyamapori waliopo hapa. Kimsingi, sambamba na utalii huu wa wanyamapori, eneo letu hili pia tuna huduma mbalimbali ambazo watalii ama watu watakaokuja kuangalia wanyama hawa watapata vitu zaidi ya wanyamapori kuangalia na kupiga nao picha. Tuna huduma ya kuogelea kwa maana kwamba swimming pool. Tuna swimming pool za watoto, lakini pia tuna swimming pool za watu wazima. Kwa hiyo mgeni anapokuja hapa, zaidi ya kuangalia wanyamapori, kupiga nao picha, kuwalisha, atapata huduma ya kuogelea kama ni mpenzi wa kuogelea. Sambamba na hilo, tuna huduma ya watoto kwa maana kwamba kuchezea michezo mbalimbali kama vile bembea, kutembea na magari, baskeli, ambazo huduma hizo zote ziko ndani humu. Lakini pia tuna huduma ya vinywaji na chakula, kwamba mgeni anapokuja katika eneo letu hili basi ana nafasi ya kupata chakula kilichokuwa kimeandaliwa na wataalamu wapishi ambao wamebobea kwenye masuala ya upishi, na mgeni ana uwezo wa kuweka oda ya chakula anachokihitaji na akatengenezwa kwa wakati. Sambamba na hilo, tuna huduma Vinywaji, tuna vinywaji baridi pamoja na pombe za aina mbalimbali. Baada ya kusema hayo, naanza. Wazo la kuanzisha bustani hii ya wanyamapori hapa kambini kwetu lililetwa na kamanda wa kikosi Kanali Peter Elias Mnyani, ambapo kulingana na ubunifu wake baada ya kuliona ile eneo kwamba ile eneo halitumiki kwa matumizi yoyote na ile eneo ukiliangalia na uoto wa asili. Kwa hivyo yeye kupitia maono yake ndipo akatoa hilo wazo kwa kamati tendaji ya kikosi kwamba kupitia eneo hili, yeye wazo lake kwamba anataka kuleta bustani ya wanyama. Basi alivyolileta, kamati tendaji wakalipitisha kwa nguvu moja. Lakini hatukuishia hapo, tuliangalia mbali zaidi kwamba ile eneo ukiuhalisia lina uoto wa asili, na mara nyingi bustani ya wanyamapori ama zoo uwepo wake huwa hakuharibu mazingira. Kwa hiyo kupitia hiyo fursa ya uwekezaji wa bustani ya wanyamapori, na sisi kama wadau wa mazingira, Jeshi la Kujenga Taifa ni wadau wa mazingira. Kwa hiyo tukaona kwamba tutumie fursa hii kuendeleza uoto wa asili uliopo katika eneo hili. Sambamba na hilo, tukaangalia pia mwitikio wetu ambao Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan katika kutangaza utalii ndani na nje ya nchi yetu. Tumeona na sisi kama Jeshi la Kujenga Taifa kupitia hilo na sisi tuweze kumsapoti Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuanzisha bustani ya wanyamapori kwa lengo la kuvutia utalii wa ndani. Kwa hiyo katika bustani yetu hii ya wanyamapori Ruvu JKT Wildlife, wanyamapori tulionao kwanza ni wala nyasi. Jumla idadi yao wako 7. Kwa kuorodhesha, tunaye mnyama pori anaitwa twiga kama mnavyomuona. Tuna mnyama pori anaitwa nyumbu. Tuna mnyama pori anaitwa pundamilia. Tuna mnyama pori anaitwa pofu. Tuna mnyama pori anaitwa swala. Lakini swala hao wako aina mbili. Tuna swala pongo ambaye anaitwa kwa Kiingereza bushback. Alafu tuna swala anaitwa impala. Lakini pamoja na wanyamapori hao pia tuna ndege, jamii ya ndege ambao tunao katika bustani yetu ya wanyamapori. Tunaye ndege anaitwa mbuni. Mbuni ni ndege mkubwa ambaye sifa kuu yake huwa haruki lakini anatembea. Tunaye mbuni, lakini pia tunaye ndege anaitwa korongo ama kwa Kiingereza anaitwa crane. Kwa hiyo jumla ya wanyamapori tulionao kwa sasa tunao jamii ya wanyamapori 7 katika bustani yetu. Lakini sambamba na hiyo bado tunategemea kwa siku zijazo kuleta wanyama wala nyama. Tuna plani ya kuleta simba, lakini simba hawa hawatakuwa wanatembea tu, tutaweka kwenye cage ambao kazi yao tu watakuwa wanalishwa, kwa maana kwamba wanalishwa nyama, ila kwa wageni watakaokuja watakuwa tu wanamwangalia kupitia kwenye cage. Mimi ningependa kuwashauri Watanzania ambao hawajapata fursa ya kwenda kuwaona wanyama pori kwenye mbuga zetu za taifa. Kwa hiyo sehemu sahihi ambayo wana uwezo wakaja basi ni hapa Ruvu JKT Wildlife. Kiuhalisia eneo letu alipo mbali na barabara kuu ya kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro. Eneo lipo Mlandizi, Kama unaelekea Morogoro, upande wa kulia kabla hujafika bonde la mto Ruvu, upande wa kulia basi kuna bango limeandikwa Ruvu JKT Wildlife, mita chache tu kutoka barabara kuu ndio eneo lilipo. Kwa hivyo karibuni sana Tanzania, mje kuona na kufurahia mandhari mazuri ya eneo letu. Yes, hawa wanyama pori kiuhalisia wametoka moja kwa moja mbugani, kwa maana kwamba tumewachukua kutoka mbugani. Asili yao ni kuishi mbugani. Kwa hiyo wanyama hawa tuliwaleta hapa katika eneo letu hili, lakini kwa muda wa miezi 5 mpaka 6 walifanyiwa training ya kuishi na binadamu ama kuwa rafiki na binadamu, kwa sababu unafahamu kabisa wanyamapori kwa mazingira ya mbugani huwezi hata kumkaribia, lakini kupitia training ambayo wataalamu wetu tumewaajiri wapo hapa kwa ajili ya kuwafundisha wanyama hawa kuwa rafiki na binadamu. Na kiuhalisia wanyama hawa ni rafiki. Rafiki kwa maana kwamba una uwezo wa kupiga nao picha, una uwezo wa kuwakaribia, una uwezo wa kuwalisha, una uwezo wa kufanya chochote dhidi yao. Kikubwa tu ambacho tunachokifanya, hawa wataalamu wetu huwa wanatoa elimu kwa wageni wanapofika kwamba kuna misingi ambayo wanatakiwa ifanye kabla ya kwenda kupiga naye picha ama kwenda kumlisha mnyama. Kwa wakifuata masharti hayo, basi wanyama hao kwa kweli ni rafiki, wala hawana shida yote. Manufaa yapo kwa sababu mradi huu sambamba ni kwamba uko chini ya kikosi cha jeshi 832, lakini huu ni mradi ambao unajitegemea kwa maana kwamba una utaratibu wote ambao umefuatwa wa kibiashara. Kwa hiyo kama unafahamu biashara ilivyo, biashara siku zote mtu anafanya kwa faida. Kwa hiyo kupitia mradi wetu huu Ruvu JKT Wildlife tulianza na wanyama idadi 5, lakini sasa hivi kama nilivyokuambia tuna wanyama idadi 7, jamii 7 ambao hawa tayari wameshapata mafunzo ya kuishi ama kukaa karibu na binadamu. Hivyo basi kupitia hii biashara tumeweza kuleta wanyama wengine. Tuna wanyama idadi, tuna wanyama jamii, tuna wanyama jamii ya walanyasi idadi 6. Tumewaleta kwa sasa, wapo kwenye mafunzo kwenye mabanda kule, ambao hawana muda mrefu sana, wana kama wiki 3 sasa, wiki 4 wanaendelea na mafunzo kule. Kwa kupitia huu mradi tunajiongeza kwa maana kwamba tunapata mapato, lakini mapato hayo yanatumika kuongeza ama kuboresha hii bustani yetu ya wanyamapori. Kio wa wageni kiuhalisia mwitikio ni mkubwa. Sina rekodi kamili, lakini kwa makadirio kwa wiki hatukosi wageni 7 mpaka 8 kwa wiki. Hawa ni wageni tu kutoka nje. Lakini kwa Tanzania ambao tuko nao hapa sana sana Jumamosi, Jumapili tunapata wageni wa kweli wa kutosha ambao wanakuja kuja na familia zao, wanakuja kufuata entertainment ya wanyama hao. Changamoto hazikosi. Sisi tume experience changamoto mbalimbali. Kwa mfano tulivyoleta hawa wanyama mwanzoni tulikuwa bado hatujapata elimu ya kutosha jinsi ya kuishi nao hawa wanyama. Tulileta wanyama, lakini kuna baadhi ya wanyama walikufa kwa magonjwa mbalimbali ambayo kwetu sisi ilikuwa changamoto. Kwa kupitia hilo tumejitahidi kupata elimu zaidi jinsi ya kuishi na wanyama ama kuwatunza wanyama. Kwa changamoto ndogo ndogo ndo kama hizo, kwa maana kwamba kuwajua wanyama tabia zao, kujua afya zao. Japokuwa tunayo mtaalamu wa wanyamapori, daktari wa wanyamapori, lakini kama unavyojua tena kwamba mnyama anapokuwa na matatizo basi mara nyingi Lazima huduma zipatikane, kwa maana kumtibu. Kwa hiyo hizo ndio changamoto ambazo tunakutana nazo.
Ni trainer wa wanyamapori hapa kwenye shamba la Ruvu JKT Wildlife. Sisi ndo tumehusika kwenye kufanya hawa wanyama kuwa rafiki na binadamu kwa kupitia mafunzo mbalimbali ambapo tumeweza kuwapatia wanyama hawa mpaka wakatuzoea sisi, ambapo wanyama hawa tunawachukua porini wakiwa kwenye hali zao zile za kawaida kabisa, lakini wakifika huku tuna mabanda special ambao tunawaweka kwa muda na kuweza kuwafundisha namna ya kuwa karibu na binadamu, namna ya kuzoea binadamu, naweza kujua kwamba binadamu sio adui kwao, binadamu ni rafiki kwao. Na mwisho wa siku kama unavyoona wanyama hawa wamekuwa rafiki na binadamu, wamekuja wanatuzunguka na tunapata nao picha mbalimbali za ukaribu, ikiwa pamoja na kuweza kuwalisha. Kwa hiyo ndilo jukumu kubwa ambalo tumelifanya kwenye hili shamba la Ruvu JKT, bustani ya wanyama ya Ruvu JKT Wildlife. Watu wa design, lazima kuna utaratibu wa kuingia eneo hili, kuna utaratibu, utapewa utaratibu nje kabisa pale, kuna magaidi ambao watakuwepo pale, watakuja kukupokea, watakupa brief kuhusiana na shamba hili na utaratibu na namna ya kuweza kuzunguka na kuwa karibu na wanyama. Kwa hiyo kuna utaratibu ambao lazima utapewa, ikiwemo pamoja na hiyo ya kutokutupa taka. Tukiangalia kwenye eneo hili tuna baadhi ya eneo kama dustbin unavyoziona, kuna sehemu ambazo tumearrange kabisa kwa ajili ya taka aina yote kuweka kwenye dustbin hiyo. Lakini sio hilo tu, lakini pia namna ya kuzunguka na wanyama tunakupa na utaratibu pia kwamba ukiwa kwenye wanyama hautaki kupiga kelele au ile shouting kwa kubwa, kwa sababu wanyama hawa wanapenda utulivu. Ukiona wanyama wetu wote hawa ni wapole, lakini pia wanapenda utulivu. Pale unapopiga kelele, maana yake unaonekana kama una harass. Huwa tunawaambia pia wateja wetu kwamba unavyoingia kwenye eneo kuwa karibu na wanyama hautaki kufanya vitu husika, kutupa taka, kupiga kelele, au pia saa zingine kukaa nyuma ya wanyama inaweza ikawa sio salama kwao. Ndio maana lazima tumpe mtu vitu kama hivyo, instruction kama hizo mwanzo mwisho, ili aweze kujua ameelewa. Akishaelewa ndio tunakuja naye, tunazunguka naye, tunampatia vikapu kwa ajili ya kuweza kulisha wanyama wetu. Ambapo pia katika hivyo hivyo tuna vitu ambavyo tuna vyakula tunavyowalisha wanyama wetu ni vya kwetu wenyewe, sio za wateja au sio chakula anachokuja nacho mteja. Tunavyo vyakula vyetu wenye special kwa ajili ya wanyama wetu, ambapo hivyo vyakula ndio tulivyotumia kwa ajili ya kuwatrain wale wanyama. Tumewatrainia wale wanyama, wanyama wameshazoea. Na ndio maana umeona tumeshika vikapu tu, wanyama wote wakaja kukusanyika kula kile ambacho tunacho kwenye vikapu, na ndio maana wanyama waliweza kutuzunguka. Ndivyo hivyo hivyo tunawapa wageni utaratibu wa design hiyo. Lazima chakula kiwe cha kwetu, tunawapatia wenyewe. Hatuamini moja kwa moja wateja, japo tunawapenda wateja. Hii za green, army green ni rangi ambazo pia kwa wanyama, sasa kwa wanyama wa porini huwa walioko kwenye mazingira yao ya asili huwa ni rangi ambazo wanazipenda.
Mm. Mm.
Lakini kwa hapa kwetu, kwa sababu wanyama tumewatrain na kulingana na watu tofauti tofauti wanavyoingia hapa, wamekuwa uwezo wa kuangalia kila rangi aina ya nani, kwa sababu hatuwezi kuwapangia moja kwa moja kwamba mtu avae hivi.
Mm. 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 Mm.
Tumeangalia pia, tumefanya utafiti kwa watu wanavyotembelea na rangi tofauti tofauti, wanyama wetu hawana shida na hiyo aina rangi hizo.
Shida.
Mazingira yao ya asili ni kitu kidogo kigeni kwao, na ndio maana huwa nashauri sana hizo nguo ni rafiki na mazingira.
Mm. Mm.
Maswali yako ni mazuri. Eneo lina ukubwa wa takriban eka 70 ambazo tumezifence moja kwa moja. Kwa hiyo wanyama wanakuwa free kuzunguka kwenye hayo maeneo yote usiku na mchana. Hatuna mnyama ambaye tunamfungia kwenye cage. Na hii ndio maana pia inawafanya hawa wanyama wanaona kwa ni wako comfortable kwenye eneo, kwamba wanakuwa free kuzunguka kote. Kwa sababu ngoja nidokeze kidogo kwamba hii nani yetu ya Ruvu JKT Wildlife ni zoo, ni moja kati ya zoo za kipekee. Yaani saa zingine haiko kwenye taswira ya zoo kwa mtu aliyezoea. Mtu akisikia zoo anajua labda ni mnyama atakuwa kwenye keji anaenda kumsalimia, labda anamuona kwa yeye yuko ndani, mnyama yuko yeye yuko nje, mnyama yuko ndani. Lakini ya kwetu ni tofauti kidogo, kwa sababu kama nilivyosema hizo eka 70 zote zina rutuba, zina majani za kila aina, mimea za kila aina kwa kulingana na jinsi wanyama tulionao. Kwa hiyo wanapata chakula cha kutosha, wanakuwa wanazunguka eneo hili lote usiku na mchana pasipokuwa na kizuizi chochote.
Na wanajamii.
Sababu kwa spishi ambazo tunazo spishi chache bado. Sasa nakuja kwenye swali lako kwamba ni wanyama wangapi. Tunaweza tuka accommodate like mpaka hata spishi 15 za wanyama tofauti tofauti. Nikisema spishi maana yake unaweza kukuta twiga wako 20, pundamilia wako 20, pofu wako 20 au zaidi hata hiyo namba, kwa sababu eneo ni kubwa. Swali lako la pili uliniuliza ni watu gani huwa wanatutembelea kwenye eneo letu. Tunapata watu wa aina tofauti tofauti. Wengi wanakuja na event zao. Kwa mfano watu wana birthday, wanakuja wakitaka wapate zile picha wanyama wakiwa wanazunguka, then tunawatengenezea. Tumewekea mtu sehemu, tunamtengenezea mazingira, wanyama yako kwenye background yake, ila tunaangalia pia precaution tunazitake pale ambapo zile vyakula ambao wanakuwa wanazitumia pale wanyama wetu hawagusi, ni wao wenyewe tu wanakuwa eneo. Kwa tunakuwa na uangalizi mzuri kwenye tukio kama hilo la birthday au na nani tofauti tofauti. Harusi pia watu wengine wanataka kuwa kuja kufanya hizo, au pre-wedding watu pia wanakuja. Lakini pia kuna watu wanakuja tu kwa ajili ya mapumziko siku za weekend, wanakuja na familia, wanakuja kuspendi siku kuanzia asubuhi mpaka jioni wakiwa eneo letu. Kwa hiyo tunapata watu tofauti tofauti kulingana na watu wanavyofeel, kwa sababu ni eneo zuri na eneo ambalo ni tulivu pia kwa watu. Na ni moja kati ambapo ni sehemu ambapo pia ni rahisi kwenye utalii, kwa sababu ukikaa mahali ukija Ruvu manake unakuwa na uhakika na wale uhakika wa kuona wale wanyama wote ambao umetarajia. Kwa mfano kama kwa wanyama ambao tunao, unakuwa na uhakika wa kuwaona wote, sio kuwaona tu, kuwalisha na kupiga nao picha, kwa unakuwa na uhakika kwenye eneo letu la Ruvu JKT Wildlife. Vyakula hivi vinatokana na ni vyakula vya asili niseme, ambapo ni tunachukua nyasi tunachanganya na mashudu ya alizeti, mahindi, saa zingine mpaka na ngano, tunazisaga zinakaa kwenye fomu ya pellets, na ndo chakula special kwa ajili yao. Na hii yote wanyama wote tulionao hapa ambao ni jamii ya herbivore au wanyama wanaokula majani, wote wanatumia chakula hichi kimoja kwa kushare. Lakini sio kwamba tunaifanya ni chakula chao moja kwa moja, kwamba ni kama snacks tu, kama ulivyoona wamekuja tu hapa wamepewa hicho kidogo wamekula, lakini wanaendelea na shughuli zao za kila siku za kula majani yale ya asili. Hizo ni kama snacks tu ambazo tunatumia. Wameshazipenda, wamezoea na ni vitamu kwao, ndio maana ukiwaonyesha tu wanakuja kuvitaka hivyo. Tabia za wanyama huwa zinaendana pia ni kama binadamu, kwa sababu ukiangalia kwenye category za tabia za watu, unakuja kugundua pia kumbe kuna wanyama pia wana tabia kama za binadamu au kama za watu. Kuna watu, kuna wengine asili yao ni ukorofi. Kuna wengine asili yao ni kutokutaka kushare chakula na mnyama mwingine, yani wanaweza wakasusa chakula wasishare na mnyama mwingine. Kuna wengine asili yao ni uoga. Kwa hiyo ni tabia tofauti tofauti ambapo wanyama wanakuwa nao. Na katika wanyama wetu tu niweze kuwagusia kidogo, tuna wanyama ambao wana tabia hizo. Twiga moja kwa moja yeye ana tabia ile ya kutokutaka kushare na wanyama wengine. Hata ukitumia chakula ambacho amekula pundamilia ukampa twiga, twiga hawezi kula hicho chakula. Lazima ufanye kubadilisha kikapu na chakula pia. Sababu akinusa tu akisikia ni harufu ya mnyama mwingine amekula, anakuachia kile chakula. Na mnyama mwingine mwenye tabia tofauti, pundamilia. Pundamilia yeye hapendi kushare na wanyama wengine. Yaani yeye ni kama yeye, ale yeye, amalize yeye, lakini sio kushare na mnyama mwingine. Kwa hiyo hizo ndo baadhi ya tabia ambazo wanyama wetu wanayo, na hata binadamu pia unaweza kukutana na hizo tabia. Ugomvi upo kama nilivyosema kwa pundamilia, ndio hivyo, akiweza kukuta wenzake ndo wanakula, atatamani kuwa wa kwanza yeye kula. Kwa atapambana kuwapiga wale wenzake kama ni kung'ata na kuwafukuza pale, yeye awe wa kwanza kula. Tulivyoanza tulikuwa na ugonjwa, tulikuwa tunasumbuliwa sana na mbung'o. Lakini baadaye tukaja tukadetect hiyo haraka sana, tukatafuta vitambaa vile mtego. Kama utavyoona kuna kitambaa cha blue kiko maeneo pale, kuna kingine kiko somewhere. Sehemu tofauti tofauti tumezisambaza, tukapuliza dawa ambayo inavutia mbung'o, akitoa pale anaweza kufa. Kwa hiyo tulifanikiwa sana kwenye hilo. Ndio ilikuwa changamoto kubwa ambayo ilikuwa inatukabili kwenye eneo letu. Kwenye issue ya matibabu, wanyama kwanza hawa tukubaliane kwamba kuna kitu kwa kitaalamu tunaita natural immunity yao, wana zile kinga za asili za kwao.
Yeah.
Kwa pale ambapo inabidi unamwona mnyama ana situation kwamba hii anahitaji matibabu, unaweza ukafanya. Lakini Lakini kuna zile zingine mara chache sana kukuta, labda kama vidonda unaweza ukasema hapa naweza nikapulizia dawa ipone au ikauke asisumbuliwe na labda flies au inzi na nini. Lakini wanyama wengi hapa wana zile natural immunity yao na huwa tunawaacha wabaki kwenye zile immunity zao.
Okay, kwa hiyo
Kama nilivyosema mwanzo, tunaweza kwa sababu ya kupe tuna spray. Ya, lakini kama nilivyosema sio issue kubwa hiyo.
sio issue.
Sio issue kubwa kwa sababu huwa tunawapa pia favor kama jinsi wanavyoishi kule kwenye maeneo ya porini ndivyo inavyokuwa kwa hapa, tunawapa hiyo favor. In case kwamba inahitaji tuweze kufanya sasa cancellation, tunaweza tukafanya. Na si sana waweze kutembelea kwenye bustani hizi zetu za wanyama, kwa sababu ndo sehemu pekee ambapo ni rahisi kwao kuweza kufikika na kupata assurance ya kuweza kuwaona wanyama husika ambao wamewatarajia. Sasa kwenye mashamba yetu haya ni rahisi zaidi kwa sababu utafika kwenye shamba letu au mashamba kama haya, utakutana na twiga kwa ukaribu pasipo kutumia gharama kubwa. Unakutana naye, unamlisha, unaweza ukashinda naye mpaka jioni wanyama hao, ukashinda nao mpaka jioni, ukapata picha tofauti tofauti na ukazidi kujifunza ukiwa nao kwa ukaribu, kwa sababu ni rahisi na huku unafanya nini ile kwa Kiingereza naita interaction, mwingiliano, mnakuwa mnazunguka na wanyama muda wote, tofauti na sehemu zingine ambapo unaweza ukausafiri kwa umbali ukaisha kumzumu mnyama kwenye binocular, then mwisho wa siku unaweza au unaweza ukaingia kwenye sehemu usimuone kabisa mnyama ambaye umemtarajia. Lakini kwa hapa, kwa wanyama ambao tunao, unakuwa na uhakika 100% utawakuta, utawashika, utawalisha na kukaa nao kwa ukaribu zaidi na kuweza kujifunza vitu vingi vinavyohusu wanyama.
Viingilio.
Ni shilingi 50,000 kwa Mtanzania mtu mmoja, na mtoto ni shilingi 30,000. Mtoto kuanzia miaka 4 mpaka miaka 15, kwa tunamchukulia kama mtoto, kwa hiyo atalipa shilingi 30,000. Atapata hizo fursa zote, atawalisha wanyama, atapiga nao picha za ukaribu na atakaa nao pia. Lakini vile vile ukija kwenye eneo letu la Ruvu JKT Wildlife unaweza ukaspend the whole day ukiwa hapa, kwa sababu unaweza ukaja kwenye category ukawalisha wanyama ukamaliza, ukaenda labda tuna swimming pool ambao kwa watu wazima ni 5,000, kwa watoto ni 3,000. Wataogelea, wataendelea kukaa hapa. Ukitaka kurudi tena kwenye wanyama, kabla umepitia picha zako ukaona picha hii haijakaa vizuri, natamani nikapate picha nyingine, as long as muda unaruhusu unaweza ukarudi ukapata hiyo. Kwa hiyo unaweza ukaspend muda mrefu. Lakini sio hivyo tu, tuna sehemu pia, tuna jiko ambalo unaweza ukaoda chakula ukaandaliwa kile ambacho unakitaka, ukala, ukaspendi siku yako hapa nzima ukiwa kwenye eneo letu. Inaweza ikachukua mpaka miezi 6. Kwa hiyo sio swala dogo, inachukua muda mrefu kidogo, kwa sababu kwa hapa kwetu Ruvu JKT Wildlife tulianzisha mnamo tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 2023 kwa kuwaleta wanyama na kuanza mafunzo, kuanza kuwapa mafunzo rasmi. Kwa hiyo almost ilienda mpaka miezi 6, tukaongeza wanyama wengine ikaenda mpaka mwaka mzima. Ni nyingi sana za kuweza kuwaangalia wanyama. Moja kati ya faida ni kwamba huwa pia inakufanya ugain, upate kitu kipya kwenye kichwa chako. Kwa sababu kuna watu wanaweza kukaa, labda mtu anaweza kukaa hajawahi kumuona twiga, lakini anavyomuona kwa mara kwanza kuna kitu kipya kinajengeka kichwani mwake. Lakini pia unapata pia kujua tabia za wanyama mbalimbali ambao tunao, kwa unapata pia kupata elimu kupitia wanyama hawa. Kwa hiyo nyingine pia unasema unaondoa sonona. Akili ina refresh unavyoona kitu kipya kwenye nani kama ya sasa hawa kwa wanyama wetu ambao tunao.